Naona una maoni kibao.
Maoni ni mengi lakini mtazamaji, amini usiamini, kuna kitu kimoja kinajitokeza Rashid, kuhusiana na yale ambayo unapaswa kumwambia mpenzi wako na yale ambayo hayapaswi.
Naam.
Hizi ni jumbe ambazo zimefuatana moja baada ya nyingine, nambari tofauti. Anasema hivi: mimi nilimwonyesha mpenzi wangu wa kitambo na hapo ndio ikawa mwisho wa ndoa yetu. Hiyo ni wa kwanza. Wa pili anasema mpenzi wangu alikuwa mzuri lakini nilipomwonyesha ex tukaachana. Watoto anasema huyu ni hai ni Onesmus. Nilimwonyesha aliyekuwa mpenzi wangu wa hapo awali, mambo ikaumana. Kai. Ehe.
Ngumu
Nimeamini sasa kile ambacho unachokisema.
sana. Unajua hata gari ulilomiliki ukiliacha lakini na mwenzako ukipishana nalo uliangalia mara mbili.
Nasema ni script.
Lina historia yake. Yaani ukivita unaenda. Kwa nafikiri ni yategemea. Kuna wengine pia wana ile tabia kwamba nimekupenda wewe lakini usiwahi hata siku moja, nakupa masharti, si kwa ubaya, tusizungumze hilo swala. Yaani tuishi tu, tunajua wewe lazima labda ulikuwa na historia mauna, tuanze safari yetu mpya, tusonge. Na kuna wengine wanalazimisha kwamba naomba unipe historia. Kwa hiyo watu wako tofauti. Naam, lakini tuende moja kwa moja kwa BiMsafwari na Miriam wa Migomba kwa sababu ni hoja ambayo tumeweza kuzisikia kwamba kuna watu wanaachana tu alafu mtu anasema najutia, mimi nilisema kitu fulani nikidhania ni sawa, mwenzangu akakasirika na ndoa ikaishia hapo. Je, BiMsafwari, ni yapi ambayo labda umesikia mtu aliyazungumza akaishia wapi, ama ni ushauri gani ungemwambia mtu kwamba haya tafadhali usimwambie unaishi naye?
Asante Rashid. Kweli kabisa haya mambo huwa yanatokea, na ulivyosema, utakaposema mpenzi wako wa zamani ndio inaleta shida zaidi. Kuna mmoja walikuwa wameoana harusi kubwa tena sana, na wakawa wanapendana sana. Sasa walipokaa katika ile ndoa, ikawa yule mama hajapata mtoto kwa muda. Alafu kwa sababu hakupata mtoto kwa muda, yule bwanake akamdanganya. Nafikiri alimdanganya. Mimi naoneshwa uniambie chenye ulifanya kitambo ama wale ulikuwa unapendana nao zamani, labda ukiniambia tutaomba, alafu ili jambo limalizike, Mungu atupatie mtoto. Walikuwa ni watu wa kanisa sana. Sasa yule mwanamke akakaa akafikiria, akaona afadhali amwambie. Akamwambia, mimi nilikuwa rafiki wa mkubwa wako. Alipomwambia alikuwa rafiki wa mkubwa wake, akapiga picha yule mkubwa wake, huwa hawaongei tangu wafunge ndoa, hawapendani, hawako na uhusiano ule kabla hajaanza relationship na huyu walikuwa nayo. Akaona kumbe ndio maana ndugu yangu hanipendi, kumbe ndio maana, akajaza maneno. Ikabidi waachane hapo hapo. Badala vile alimwambia nitakusamee ndio nikuoe, ikawa ndio mwisho, ndoa ikavunjika, watu wakashangaa. Wenye tulikuwa ma MC kwa harusi tunaambia ni nini, tunaambiwa ni hilo lilisababisha. Sasa nataka kusema kwamba kuna hekima, mtu anakuwa na hekima ya kuongea, lakini shida ya kizazi cha sasa, hamna siri, hamna hekima, mko na utoto mwingi. Hiyo ndio shida ya kizazi cha sasa. Angalau kama mngeketi kama vile Rashid anasema, ketini na waliona mengi, upate kitu tu cha kukusaidia katika maisha yako. Hutaki kuketi na waliona mengi, mnajifanya unajua. Ukimwona ni mtu amekupita kiasi, unaona huyu amepitwa na wakati, na hao hao ndio wenye uhondo wa maneno. Sasa kitu ambacho ningependa kusema, kinachoudhi mwanamume zaidi, uoe mke, unaenda kwa mahari kwa mfano, mmemaliza, mmefikia kipindi cha ndoa, mwanamke hakumwambia kama ana watoto wawili watatu. Mwanamume hajasikia kwamba uko na watoto wawili ama watatu. Kwa kweli hilo jambo linaweza likavunja ndoa. Ikiwa unaona kwamba mtoto, kama uko na mtoto, popote unaponisikiliza, usifiche. Ukificha hiyo ni hatari kubwa sana. Hata kama ni mmoja useme nitasema huyu, mwingine huyu sitasema, utakuta kwamba pale ndio shida itaanza, na hapo ndio chanzo cha kuachwa. Kuna wengine huchukulia kwamba unapomwambia mme wako nilikuwa wa fulani, nilikuwa wa fulani, ati kwamba ni sifa, unapata kwamba ulipendwa. Lakini hebu nikwambie, unapotoa sifa zako za kitambo, huyu mme naye anajumlisha moja na moja ni ngapi? Anapata kwamba ulikuwa kahaba. Kwa hivyo mambo mengine ni unyamaze, si utafute, usitafute sifa kwa mapenzi.
Usitafute sifa kwa ndoa. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu naona kwamba kuna mambo ya kusema na mambo yasiyo kusema. Lakini kizazi cha sasa hamna siri.
Bila shaka najaribu kutuelimisha kwa sababu kabla tuende kwa Miriam nilikuwa nakwambia kile kisa cha yule daktari, kwa sababu ukimficha haja ajue baadaye, na kuna muda yeye ukuambia apeleke watoto hospitali ama mwenyewe pia ukaugua ukaenda ukatibiwa,
Hebu tumuulize Miriam kisa hicho.
itakuwa ni shida. Lakini labda pia anaweza kuchangia kweli na pengine mengi pia akatuelimisha, maanake ni mada ambayo ukiangalia jumbe ni nyingi Miriam, kwamba watu wamejipata pabaya kwa mtu kuyazungumza yale ya juzi na jana kwa mpenzi wake.
Kwanza kabisa mimi nachotaka kuzungumza, kama ni mwanamke ama mwanaume, unadili na mwanamke wa aina gani? Kwa sababu binadamu tumetofautiana katika uelewa, binadamu tumetofautiana katika kuchukua jambo na kuweza kulifanyia kazi. Kuna mwingine ana moyo mdogo, unapoeleza mambo yako ya nyuma, ye anaweza ikamuathiri pasina mke ama mume kujua. Mfano kwamba leo hii unakutana na aina fulani ya gari na wewe uko ndani ya gari ya mume wako ama uko ndani ya gari na mke wako, alafu ukasema ile gari imenikumbusha mbali. Mke ama mume atauliza, imekukumbusha mbali wapi? Imenikumbusha enzi ya chuo, imenikumbusha nilipokuwa mtaani, nilivyokuwa na ex girlfriend wangu ama nilivyokuwa na ex boyfriend wangu. Inawezekana hapo mkaleta mtafaruku. Ndio maana nikasema inategemea na aina ya mwanaume ama mwanamke kwamba yeye ana uwezo wa kupokea vipi. Lakini pia hakuna kitu kibaya katika kulinganisha. Kwa mfano, mmetoka mmekwenda mgahawa fulani, unafika kwenye ule mgahawa unasema huu mgahawa umenikumbusha mbali, yani umenikumbusha mbali. Mbali kivipi? Mwanamke ama mwanaume anasema nilikuwa nakuja na ex boyfriend wangu ama ex girlfriend wangu. Pia hiyo inaweza ikatengeneza kitu kimoja kibaya sana. Lakini kuna kitu ambacho tujifunze kwamba inaweza ikaharibu katika kuelezea. Rashidi, mimi ama wewe ama Lulu ama mtazamaji, leo hii inawezekana nikakueleza makosa yako, nikakueleza ukweli wa tabia yako mbaya, lakini hii tabia ninaweza kuelezea ni kukujenga wewe ili kukuimarisha usije ukarudia tena. Lakini inawezekana leo tunavyozungumza kuna wanandoa wameachana kwa sababu ya kumweleza mume wake ukweli, mume wangu tabia yako 1 2 3 mbaya. Inawezekana leo kuna mke ameachwa kwa sababu ya kila mara kumweleza mume wake ukweli, hiyo inaenda inachangia ameachwa. Lakini kuna tabia pia ambayo ya uongo. Kuna wanawake, Rashidi, Lulu, wallahi ni waongo automatically. Yani anamuongopea mume wake. Sasa unapomweleza mume wako vitu vya uongo, pia vinakwenda kupunguza kasi ama chachu ya mapenzi. Inafika mahali mume anakukinai ama mke anakukinai, kwa sababu pia hata kuna wanaume pia ni waongo, anakukinai. Sasa akisha kukinai, matokeo yake ni nini? Hiki kinaweza kuwa ni chanzo kikubwa cha baadhi ya wanawake ama wanaume kuweza kuachana. Lakini kitu kingine kwa kumalizia, leo hii unakuta mwanamke anasema nilipokuwa na yule boyfriend wangu, anaweza kuzungumza kama ulipishana kidogo ama katika mazungumzo, nilipokuwa na yule boyfriend wangu kabla hajanioa huyu baba Rashid, huwezi kuamini, yani ilikuwa kitu kidogo tu nikifanya ananisaidia kitu kidogo tu ananisaidia. Sasa unategemea huyo mtu atapokea vipi hiki kitu?
Ni mada nzito.
Lakini si ndio si vizuri kumwambia, lakini kuna jinsi unaweza kumwambia bila kumtaja huyo ex.
Wajua mfano, wewe unaweza kuwa mfugaji, labda pengine unafuga kuku na una familia hapo, umekuwa ukifuga kuku alafu uwe safarini, alafu wale watu ambao unawapenda tu wakwambie leo tumechinja kuku tukala, tuambia sawa, lakini siku kuja ukiangalia kuku aliyechinjwa unaweza kasirika. Unaona kwa mada wamechinja ile jogoo kubwa zaidi, utakasirika. Kwa hiyo ile kama hujaliona huwa alikumi, lakini mtu akwambia kwamba X namaanisha mwanzo hajamtoa katika fikra zake, nakwambia kama anavyokuambia Miriam, ilikuwa ikinifanya kitu fulani. Ndio maana hata walitengeza zile alphabetical order, waliweka kwamba baada ya X kuna kuja Y. Yaani kwa nini isiondoke X na kwa nini inakuwa X? Kwamba kuna mjadala utaendelea baada. Kwa hiyo wengi waliona wivu Hawezi kubali Lulu mzungumzie mtu wa zamani. Haijalishi hali yake ikoje ya kifedha yani, lakini mtu wa zamani si sawa kuzungumzia.
Naam, BiMsafwari, kuna hizi jumbe kina mama pia wanatuma. Wanasema kwamba wanawaambia waume zao kwamba rafiki yako ananiangalia vibaya, rafiki yako ananiangalia kwa kunitamani. Anasema kwamba iko kibao ugeuka, akaambiwa kwamba wewe ndio unamtaka. Lakini mwisho wa kuisha bibi huwa anakuambia ukweli. Je, masala kama hayo bibi anafanya mazie, aangalie tu ama amwambie mume wake?
Labda atafute njia ya huyo bwana aonywe. Kama unamwona ukimwambia, unajua unaweza ukasema kitu kikakuletea shida. Sasa ukiona kwamba hili jambo nikilisema litaniletea matatizo, tafuta mtu mzima kwa mfano ambaye waweza kumwelezea aone atawatatulia vipi. Lakini ukimweleza, wajua pendo, yani mapenzi yako na wivu mwingine. Ukimpenda mtu lazima uwe na wivu. Sasa ukiwa kwa ule wivu, ukimwambia kitu badala aone yani kama huwa ulimwangaliaje. Anakuuliza umemwangaliaje? Maybe anakuona katika ile njia unayoangalia ama katika ile njia unavalia iko na mvuto fulani ndio unamsababisha. Kwa hivyo lazima wewe uangalie muonekano wako ukoje. Kwa hivyo hilo jambo linaweza likatokea, lakini ikiwa ameona halitaki lile jambo, aangalie mtu yule ambaye anaweza kumweleza, ambaye ako na anajua kuzungumza, azungumze na yule mtu amuonye. Maana kweli kuna wengine huangalia tu ukajua huyu haniangalii vizuri. Lakini na wewe pia ukiona hivyo, epukana naye, muepe, yani usikae karibu naye na usimuentertain. Hata kama ni rafiki ya bwanako, akipiga hodi wewe jitie shughuli jikoni ili asizidi kukuangalia.
Asante BiMsafwari.
Naam, kuna jumbe nyingi lakini nafikiri kile ambacho ni cha kuuma zaidi katika mambo ya kuyazungumza ni kwa mtu hasa kwa wazazi. Unajua kuna watu wengine pia wana ile kwamba umeolewa mahali wampenda aliyekuoa ama unampenda uliyemuoa lakini unamsema vibaya mzazi wake. Umenielewa? Hata kama ana tofauti zake ni ukweli ana shida, lakini lazima uweze kuchagua maneno kwamba mimi huyu mzazi wako simpendi. Wakati mwingine kuna ndoa zinakwama kwa sababu bila huyo mzazi usingempata huyo ambaye uko naye kwa sasa.
Kabisa. Na kuna mmoja hapa labda Miriam atueleze, anasema nilimwambia mpenzi wangu nampenda mamangu zaidi. Je, unaweza kumwambia mpenzi wako kwamba mimi nampenda mamangu zaidi kushinda wewe?
Alafu akamwacha.
Wakaachana.
Hilo la mama.
Miriam.
Nafikiri alishindwa kutofautisha kusema nampenda mamangu zaidi, na unajua mama ana nafasi yake na mume ana nafasi yake. Mume alitakiwa amuulize unampenda kivipi? Ina maana mapenzi makubwa umeelemea kwa mama kuliko kwangu, kwa sababu mume ana nafasi yake ya mapenzi na mke na mama ana nafasi yake ya mapenzi. Huwezi mapenzi ya mtoto kuyapeleka kwa mama ukayafananisha na mke, na mapenzi ya mke ukayafananisha na mama mzazi. Nafikiri labda kama ni mume alikuwa na sababu nyingine, ama la walipishana lugha. Unajua kuna kauli moja mimi ninaweza nikasema Lulu njoo hapa, lakini kumbe hii ni sauti yangu. Lakini ukinizoea unasema kumbe Mariamu huwa ananiita kawaida. Lakini kumbe kuna mwingine anaweza kumwambia Lulu hebu njoo hapa, lakini kumbe naye ni sauti yake. Lakini kuna mwingine anaweza kuapologize, Lulu njoo njoo, lakini kama anabembeleza. Kwa hiyo inategemea, labda inawezekana mwanaume alikuwa na kisasi cha muda mrefu. Lakini pia kama alivyozungumza Rashid, kiukweli kabisa kuna baadhi ya wanawake wana kauli mbaya kwa waume zao kuhusiana na wazazi, wana wazazi. Mama yako kila siku aishi kubisha hodi, ana hodi ya asubuhi, ana hodi ya jioni. Hizi nazo pia kuna lugha tuziangalie katika kuzungumza na waume zetu, kwa sababu huyo ni mama yake na anaweza kumpigia simu muda wote, na yaani tumelala, mama yako tu ana kazi ya kupiga simu, hana cha kuzungumza, maelezo yake tu anataka kukujulia hali. Yaani muda wote tu familia yenu inakutegemea wewe. Sasa kuna lugha pia za kuzungumza zinaweza zikasababisha ukaachwa kwa mwanamke. Na kwa mwanaume pia, na yeye unaweza ukatumia lugha ambayo kwambia mzazi wako kila siku Ananiomba mimi hela. Sasa akamuombe nani? Na wewe ndio mkwe wake. Inawezekana pia ni mtoto pekee anakutegemea, ni mtoto pekee wa kike ambaye anamtegemea ama ndio anayemtegemea ili aweze kumsaidia. Lakini inafika mahali mwanamke anasema mimi naacha. Kuna wanawake Lulu Rashid wameacha nyumba za thamani, kila kitu kutokana na lugha za mwanaume ambazo zinazoweza kusababisha mke kusema basi ni heri ya nusu shari kuliko shari kamili.
Naam, bila shaka nafikiri tutaweza kuendeleza uno mjadala kwa kirefu, maanake maoni ni mengi. Luna, ukiona mwelekezo wetu anatuambia kwamba muda umesonga, lakini tutaendelea.
Lakini kuna hoja moja pia inajitokeza, naona kwamba tuifanye weekend ijayo. Wengi wanasema nitamwambiaje mpenzi wangu kwamba huyu mtoto nilionaye sio wake? Na jumbe ni nyingi, kila mmoja anasema nimwambie vipi, tuanze vipi? Wengi wanalea watoto ambao sio wao.
Tutaizungumza kwa kirefu hiyo mada wiki inayokuja, lakini Lulu, nafikiri katika siku ya leo pia cha kuzingatia ambacho kimesimama katika Jumamosi ya leo ya Nipashe ni Elizabeth Lokale, kwamba yule mwalimu ambaye aliishia masomo yake darasa la pili, lakini sasa hivi anawafundisha watoto wengine kwa sababu kijiji hakina shule.
Hakina shule.
Yaani ni jambo la kwamba tukae kama taifa kuanzia rais aliye madarakani mpaka ule mwakilishi, tujiulize kwamba leo hii tuna kijiji ambacho hakina shule na kuna juhudi za mwenzetu ambaye alifika darasa la pili lakini amejitolea mwanga. Alionayo nini? Ukuta na choki peke yake. Kwa kila alichojua mti, kila alichokijua wakati huo ndio anaweza kufanya.
Kuta mti.
Kwa nafikiri hakuna kitabu, hakuna kalamu, lakini yapo matumaini kwa watoto kwamba kupitia Elizabeth tutafaulu. Mimi huona watu wakipewa tuzo na serikali wakati fulani, huyu binti anastahili tuzo kubwa, na pia sisi tumtuze kwa kusaidia kwa kile tulicho nacho, angalau pawe na shule na pawe na vifaa vya kuweza kuwasaidia wanafunzi.
Anastahili tuzo, lakini pia ni jambo la na tukimtunza yeye na serikali ya kaunti tunaiambia nini?
Serikali ya kaunti maanake ipo na najua kwamba lile eneo labda pia ufika wakati wa kutafuta kura. Kwa sasa hivi wajue kwamba wanapokuwa tembea kutafuta kura, watembee wakati mwingine kuangalia hali ya wananchi wanavyoishi.
Na imekuwa ni taarifa ya Cheboite Emmanuel, mtazamaji utaipata mwendo wa saa 3. Lakini mbali na hayo, Rashid, naona umetafutwa sana.
Nimetafutwa kwa ile taarifa ya yale majina.
Umeambiwa uende kwa
Mmoja imeandikwa ni alias, lakini sio mimi, ni jina tu Rashid Abdalla.
kila mmoja anasema Rashid Abdalla unatafutwa.
Nimeona watu. Mimi niko vizuri sana nashukuru, na sijawahi kuingilia shughuli hizo, kwa hiyo ni jina tu, lakini niko sawa na niko katika mikono salama.
Kwa heri mtazamaji.
Seme kitu.
Kwa heri mtazamaji.